Sasa msimamo, Simba anaongoza, Yanga anafuata na Mungu anafuata. Simba na Yanga wote wana alama 6-6. Na Mungu kwa tunazungumza nayo na alama 4, huku Azam tunawasubiri mchezo wao. Nataka unipe kile ulichokiona kwa michezo hii miwili ya Simba na Yanga. Ni vitu gani ambavyo umenoti ambavyo Watanzania wanatakiwa vifahamu? Karibu.
Ligi nzuri na ligi imeanza kama ambavyo wengi walitarajia. Unajua nature imekuwa ligi karibia kuanza, wanakuambia Azam amejiandaa sana, Simba amejiandaa sana, Yanga amejiandaa sana. Safari hii atakufa mtu. Lakini imekuwa ni maisha yote ndio namna hiyo, kwa sababu kweli timu lazima zijiandae, zijipange upya. Mimi nimetarajia tofauti kidogo, nimeanza kuiona tofauti. Nilifikiri mechi za mwanzo za ligi tungeweza kuona sare nyingi, mfano Yanga mechi ya kwanza labda sare, Simba mechi ya kwanza sare, mechi ya pili labda wata struggle na kadhalika, lakini imekwenda imekuwa tofauti kidogo, kama ambavyo unaona Yanga wameweza kufunga mabao 4 ugenini, si mabao machache kwa timu ambayo imetoka nje, sio kitu kidogo. Kama unakumbuka msimu uliopita nje palikuwa pagumu sana, lakini Yanga wameanza na kufunga mabao 4 katika mechi mbili, na unaona katika mechi moja wakifanya comeback, wanalazimika kufanya hivyo. Lakini katika kwa Simba ambao wako nyumbani, wao wamefanikiwa kufunga mabao 5 wakiwa nyumbani, na wenyewe unaweza kusema wametendea haki nyumbani, lakini unaziona timu namna zinavyocheza, type ya kucheza kwamba inaonekana timu tayari ziko full tank. Unajua unapozungumzia pre-season maana yake ni sawa na timu inaingia mnaita petrol station kwenda kujaza mafuta tayari kwa safari ya muda mrefu. Simba na Yanga wanaonekana wako tayari kwa safari ya muda mrefu, lakini naiona ni ligi ambayo itakuja na surprise. Kuna uwezekano mkubwa kuna timu inaweza ikapoteza katika mechi za hivi karibuni. Kwa nini? Timu zote zilizopoteza against Yanga na zote zilizopoteza against Simba zimeonyesha mpira mzuri sana. Umeona Simba wanashinda bao 2 dhidi ya Kagera, lakini unaona namna Kagera jinsi walivyocheza, kiwango chao kilikuwa kipo juu. Ni timu ambayo unaona kabisa wakati fulani Simba alikuwa na struggle, na lazimika Simba wao ndio kurudi nyuma kwa wingi zaidi kuweza kuwazuia Kagera. Lakini unaangalia hata mechi Simba ambao hii mechi wameshinda bao 3, lakini ukiangalia ile battlefield unaiona kabisa ilikuwa inakwenda karibu kila upande. Lakini wakubwa hawa wamejiandaa vizuri sana, kwa sababu ukiangalia pamoja na kushinda, angalia ile part ya possession. Simba na Yanga wameshinda yani kwa mabao mawili matatu, lakini hata mpira wameucheza kwa muda mrefu sana kwa maana ya kuumiliki. Kwa hiyo ni ligi ambayo mimi naamini itakuwa na ushindani mkubwa, na ukiangalia nyuma unaona kwenye mechi na Mtibwa, sijui Namungo, sijui nani, unaona kabisa timu hawa wametoka sare, lakini wanakuta ametangulia kufunga, lakini huyu akarudisha mabao yote. Lakini kuna timu kama Ihefu tulikuwa tumeiona imesajili vizuri, matarajio yalikuja kuonyesha ukubwa kwenye ligi hii, lakini umeona mechi za mwanzo zote wamepigwa. Kwa maana yake ni ligi ambayo itakuwa kidogo ina upside down nyingi sana kwa timu nyingi. Lakini kingine ambacho nimekiona kwenye Simba na Yanga, washambuliaji wazawa sijui wamepotelea wapi, au wafungaji wazawa sio wamepotelea wapi, kwa sababu ukiangalia mabao 5 yote ya Simba yamefungwa na wageni. Mabao ya Yanga kwenye mechi ya kwanza yale 4 yote nafikiri yamefungwa moja, kwa hiyo matatu yamefungwa na wageni. Na ukiangalia ile moja unalozungumzia limefungwa na defender. Hatujaona mtu yoyote ambaye ni sehemu ya attacking ameweza kuisaidia timu yake kufunga mabao. Kwa hiyo nafikiri challenge inakuja sasa kwa wazawa, tukianzia hawa wa Yanga na Simba na wa timu nyingine. Msimu uliopita mfungaji bora alikuwa mzawa George Mpole. Msimu huu hali jinsi inavyokwenda, nahisi wazawa wanaweza wakacha mbali sana kama watakwenda hivi kidogo. Tumemwona akijitutumua Lusajo ambaye amepiga bao 3 mpaka sasa hivi. Nafikiri hofu ya wengi kwa Lusajo kwamba akifika kwenye 10 atakwama. Lakini mimi ninaamini atakuwa amejifunza kutokana na nyuma vile ilivyokuwa. Kwa hiyo sisemi kwamba wazawa wageni wasifunge, lakini wazawa wanapaswa kufunga ili kuweza kushindana na wageni ili kuongeza ule utamu wa ligi. Na mwisho nachotabiri, ukiangalia kwenye raundi ya kwanza tu baada ya timu zote kucheza yalifungwa mabao 20. Tofauti na msimu uliopita kwamba idadi imeongezeka sana. Ligi hii kwa jinsi ninavyoiona itakuwa na mabao mengi sana ya kufunga na timu nyingi sana zitapoteza kwa mabao mengi.
Manake kwa lugha rahisi tusitegemee bingwa unbeaten. Kwa takwimu, kwa namna mazungumzo yako kwamba hata wakubwa wanaweza kupoteza, kwa sababu hata hizo mechi zilizoshinda waliowafunga bado walionyesha kushawishi ama kujaribu kupata kitu. Maana yako itakuwa ni hapo.
Kuirudia unbeaten kwa misimu miwili mfululizo, mzee, mimi naomba nikwambie, nimesikia watu wanasema kwamba Unbeaten itakuwepo tena. Mimi naomba niwe kati ya wale ambao nasema kama nakosea mimi nitakuwa binadamu, lakini unbeaten haipo tena.
Taarifa ifikie kwamba ubingwa
Unbeaten haitakuwepo, atapigwa mtu, yaani lazima kupoteza. Unajua
unbeaten haitakuwa kwa Yanga au kwa timu zote.
kwa yoyote unbeaten kwanza hairudii misimu miwili, iwe na timu hii na timu hii au na timu ile ile, haiwezekani. Yaani kwa unbeaten mimi matarajio yangu, mimi ninachoamini Yanga atapoteza msimu huu, ikiwezekana Simba atapoteza msimu. Ndio maana nimekuambia ligi hii itakuwa na surprise kubwa sana. Kwa hiyo kwa wale wanasema Yanga itakuwa na unbeaten, hebu tusubiri subiri kidogo. Lakini mimi naamini hata sio mbali sana utaona, kwa sababu ushindani uliopo umekuwa ni ule, ligi sio ile utatarajia huyu atafanya hivi afu anafanya, na imekuwa ni mapema sana. Lakini nimekuambia kuhusiana na idadi za mabao, unaiona Yanga mapema tu katika mechi mbili tayari wameshapoteza clean sheet, tayari wamesharuhusu goli moja, manake katika mabao aliyofunga, manake sasa hivi ukisema kwenye GD unawapa mabao matatu. Simba wamefunga haya mabao matano, hawajaruhusu bao, lakini kumbuka pia nao wanacheza kwenye uwanja wa Taifa, uwanja ambao wao unaona wanaweza waka-accelerate tofauti na timu nyingine. Hebu acha na wao waende kwenye mechi za mikoani kule, tukawaone kama wanaweza wakashinda mabao hayo, tukawaone kama wanaweza wakatoka bila wakatoka wakiwa na clean sheet. Kwa hiyo ligi ni ngumu. Unbeaten mimi nakuwa wa kwanza kusema msimu huu haipo.
Mtazamaji wa Kidani Star TV, Saleh Jembe, mchambuzi, mwanahabari, Mtanzania mzalendo kijana, lakini pia ni mfanyabiashara, lakini ukienda kwenye mitandao ya kijamii utampata kama Saleh Jembe. Ametoa utabiri wake. Ndugu zangu, unbeaten imekufa kifo cha kawaida msimu huu. Tukirudi kwa Simba ambao wametumia michezo mbili hapa Dar es
Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited, tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Tuna Subaru 5W30, tuna Honda HMMF, tuna Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana, tuwahudumie wateja wetu. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785, 0787 537783 na 0626 54 34 14. Karibuni sana wateja wetu, tuwahudumie.